Singida United yaiweka njia panda Njombe Mji, kipigo cha 4-0 chaendeleza hofu ya kuporomoka daraja.
Lubinda Salita!
Utovu wa nidhamu wageuka gumzo uzinduzi wa mashindano ya mpira wa pete Afrika Mashariki.
Mgeni rasmi amesimama anataka kuzungumza, watu wanaondoka. Mimi nadhani si sahihi.
Karibu sana katika Mshike Mshike Viwanjani kwa hisani ya maji ya uhai. Mimi ni Fatma Abdallah Chikawe. Kama kawaida tunaangazia yale ambayo tuko nayo. Hali tete inaendelea kwa kikosi cha Njombe Mji baada ya kukubali kipigo cha goli 4-0 kutoka kwa Singida United katika mchezo wa VPL uliochezwa kwenye uwanja wa Namfua mkoani Singida. Njombe Mji ikiwa chini ya kocha wake Ali Bushiri wameshuhudia jahazi lao likizama kwa kipigo kinono ambacho kinazidi kutishia ushiriki wao wa VPL msimu ujao. Magoli ya Papi Kambale, Miraji Adam, Lubinda Mundia na mkongwe Nizar Khalfani yanaifanya Njombe Mji iendelee kusalia mkiani na alama 22 na sasa imesalia na michezo mitatu tu kabla ya kuhitimishwa kwa ushiriki wao kwenye ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Je, mechi tatu ambazo zimesalia zitatoa matokeo gani kwao? Tuendelea kusubiri tu kuelekea ukingoni mwa VPL. Huko Sokoine Mbeya, nahodha Laurian Mpalile yeye amefanikiwa kuipa ushindi wa goli 1-0 timu yake ya Tanzania Prisons wakati wakicheza na Lipuli FC. Na baada ya kumalizika kwa mchezo huo, makocha wa pande zote mbili wanaelezea kile ambacho wamekiona.
Mimi nafikiri kwanza nipongeze timu yangu. Kwa kweli imeweza kucheza mpira mzuri sana, tumeweza kudominate mpira kwa muda wote, tumeshambulia, tumepata nafasi nyingi, tumekosa. Wenzetu wamepata nafasi moja wametumia, lakini kiukweli timu yangu imekuwa bora katika mechi ya leo japokuwa tumekosa matokeo.
Kwa mara nyingine unamwelezeaje Salamba?
Nafikiri ni mchezaji wa kipekee, ukiangalia ni mchezaji ambaye kasumbua defense yote, kapata nafasi kweli ya kuweza kuzitumia, ila naweza kusema ni mchezaji ambaye wa kiwango cha juu sana katika ligi ya nchi sasa hivi.
Mchezo ulikuwa mzuri kwa timu zote mbili, kama timu nilivyosema mwanzo, timu ya Lipuli ni timu nzuri ambayo wameingia hapa, tulikuwa tunaheshimu kabisa. Kwa nadhani timu ambayo imecheza vizuri, lakini ndio game kama ilivyo, dakika 90 ndio muamuzi. Sisi tumeweza kupata nafasi tumetumia, na wenzetu wameshindwa kupata nafasi kuzitumia.
Mpira wa kurushwa. Kwa hiyo umerushwa na mimi mwenyewe nimetoka nyuma ya beki, nimeuwahi mpira, bahati nzuri nikawahi kuscore. Basi namshukuru Mwenyezi Mungu.
Unaionaje Prisons ya msimu huu?
Kikubwa timu iko nzuri kwa sababu tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba safari hii timu imekuwa na vijana wengi. Kwa hiyo mwalimu ameweza kuwapa nafasi vijana. Kwa hiyo tunashukuru Mwenyezi Mungu kwamba tuna vijana ambao wanaweza kutusaidia zaidi ya miaka miwili mitatu mbeleni. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba tuna timu ambayo bado vijana wana nguvu. Kwa hiyo ni timu nzuri na ni timu ya ushindani.
Naam, ni mchezo huo baina ya Tanzania Prisons na Lipuli FC. Lakini nikwambie Azam FC wenyewe wamesema wako tayari kwa ajili ya kutafuta alama tatu hapo kesho wakati watakapocheza dhidi ya Stand United chama la wana katika mchezo ambao utapigwa dimbani Kambarage mkoani Shinyanga. Steven Wang'anyi na taarifa zaidi.
Akizungumza kwa niaba ya wachezaji wenzake chipukizi wa soka nchini Idi Kipagwile, baada ya mazoezi ya mwisho kwenye dimba la CCM Kambarage, amesema wamekuja Shinyanga kupambana kadri ya uwezo wao ili kuchukua pointi tatu zitakazowasaidia kuendelea kukaa katika nafasi ya pili ya msimamo wa ligi kuu ya VPL.
Kwanza kabisa nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kiukweli binafsi pamoja na wenzangu tumejiandaa vizuri sana. Timu ina morali, wachezaji wapo katika hali ya juu. Kikubwa ambacho tumekuja huku ni kutafuta pointi tatu tu. Kikubwa timu ambayo tunayo saizi ni timu ya vijana wengi, vijana ambao wengi wana hamasa, wengi wana mafanikio, wanataka mafanikio katika mpira. Kwa kikubwa ambacho nataka niwahakikishie wapenzi na mashabiki wa Azam kuwa timu tulokuja nayo huku tumekuja kwa ajili ya kushindana, hatutaki yatokee kama yalotokea msimu uliopita. Kikubwa tumefuata pointi tatu muhimu.
Steven Wang'anyi, Azam Sports, Shinyanga.
Lakini nikwambie Mtibwa Sugar tayari ipo kule mjini Songea na kesho itacheza dhidi ya wenyeji wao Maji Maji FC. Tupate undani wa taarifa hiyo.
Mashabiki wa hapa Songea kila kona ni jina la Marcelo Kahenza, mchezaji bora wa mwezi wa 4.
Lakini kuelekea mchezo wa kesho Majimaji dhidi ya Mtibwa Sugar, ngoma imenoga. Mtibwa wao wamewasili asubuhi ya leo na kuweza kufanya mazoezi jioni hii katika viwanja vya Majimaji hapa Songea. Nimeweza kuzungumza na makocha wa timu zote mbili na hapa wanatanabaisha.
Nafikiri mchezo utakuwa mgumu na kama ulivyokuwa hali halisi ya table ilivyo, Majimaji wako katika hali sio nzuri kidogo pale chini, wanatafuta pointi tatu muhimu. Halikadhalika na sisi tunatafuta pointi tatu muhimu ambazo kwa zinaweza kutuweka nzuri pale katika rekodi yetu. Kwa hiyo cha msingi ni kuangalia tu kesho tunaamka vipi salama ili kupambana na Majimaji.
Kikubwa sisi tumejitayarisha kuona kwamba tunapata pointi tatu kila mchezo ambao uko mbele yetu. Kwa hiyo matokeo mengine tunamwachia Mwenyezi Mungu, lakini sisi matayarisho yetu kwa ajili ya kupata pointi tatu kila mchezo ambao uko mbele. Ni kweli tunajua position yetu kwamba sio nzuri kwenye ligi, na ndio maana tupo kwenye kupambana kuona kwamba tunatoka hapa na tunaenda huko ambao tunategemea kwenda. Kwa hiyo tunahitaji support kutoka kwa washabiki wetu, waendelee kutusupport na tunashukuru sana, kila siku hawajawahi kutuangusha.
Kutoka katika viwanja hivi hapa vya Majimaji almaarufu kama Wanalizombe, mimi naitwa Mawazo Mwaijengo, Azam Sports, Ruvuma.
Mawazo Mwaijengo huyo maarufu zaidi kama mzee wa jimbo. Lakini nikwambie Mbeya City leo imefanya maandalizi yake ya mwisho kujiandaa na mchezo wa VPL ambapo kesho watacheza dhidi ya wenyeji wao Kagera Sugar, mchezo ambao utapigwa katika uwanja wa Kaitaba. Baada ya sare katika mechi mbili zilizopita wakiwa nyumbani, wanakoma kumwanya, wenyewe wanaingia Kaitaba wakiwa na kiu kubwa ya kutaka kupata alama tatu muhimu. Steven Josia yeye ni kocha msaidizi wa Mbeya City na hapa anazungumza kuelekea katika mchezo huo.
Tunashukuru Mwenyezi Mungu, tumesafiri salama kutoka Mbeya, tumefika salama hapa Bukoba. Tunashukuru Mungu kwa sababu tumeanza mazoezi. Tulikuwa tunafanya recovery, tumefanya vizuri, hatuna injury yoyote. Tunajiandaa vizuri kwa ajili ya mechi yetu ya kesho. Tunaamini Mwenyezi Mungu akitutangulia, tutacheza vizuri, tumalize salama na turudi salama Mbeya tukiwa na ushindi wa pointi 3 muhimu. Mechi ya kesho inaweza ikawa ni muhimu sana kwetu sisi kwa sababu mazingira tuliyopo, kuna competition kubwa kwa timu zilizoko nyuma yetu. Kwa hiyo tunapambana kadri iwezekanavyo kuhakikisha kwamba tunapata matokeo tuweze kusogea kwenye nafasi za juu zaidi kuliko sehemu tuliyopo.
Josia Steven huyo kocha msaidizi wa Mbeya City. Inawezekana wanachokifanya Real Madrid kwa sasa ndo kile ambacho kinasemekana kwamba malipo ni hapa hapa duniani. Lakini kwetu sisi Azam TV itakuletea uhondo huu mbashara kabisa kuanzia saa 9 alasiri. Tutaanzia Azam Sports 2 ambako tutakuwa tunaangazia mechi mbalimbali za ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara ya kimataifa ikihusisha mchezo wa Yanga, na baadaye tutahamia kule Azam Sports HD ambako watu watafaidi masuala kadha wa kadha kuelekea katika mchezo huu wa El Clasico. Na kuna mengi yamefanyika hii leo, timu yetu ya La Liga ilikuwepo mtaani na miongoni mwa hayo ni haya hapa.
Idi Selemani, Idi Naldo, mwe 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 mwe. Bwana, hii ni Azam TV, burudani kwa wote, El Clasico in Tanzania, it's La Liga.
Niko na mashabiki sasa wa upande wa Barcelona hapa. Mambo vipi kaka?
Shwari.
Unaitwa nani?
Naitwa Salehe.
Salehe, kuelekea mchezo wa kesho sasa wa FC Barcelona dhidi ya Real Madrid. Timu yako ya FC Barcelona unaiona ikiwa inaondoka na ushindi? Nini ambacho kinakupa nguvu ya kuona kwamba kesho mnaenda kuondoka na ushindi?
Kwa sababu kwenye UEFA tushatoka, kwa hiyo hatuna chochote na ubingwa tushachukua tayari 90%, kwa hiyo hatuna chochote cha kunini zidi ya hiyo mechi ya kesho tu.
Mimi na uhakika kesho tutakuwa wote pale King Solomon sasa katika kuangalia mchezo huu mkali, si ndio?
Ndio.
Karibu sana. Kadi ambayo tumekupa unakuja na wenzako wanne, kwa hiyo naona unakuwa watano. Karibu sana.
Shukrani, shakaribia.
Unaitwa nani?
Naitwa Muksin Said.
Kesho sasa mnakutana dhidi ya FC Barcelona. Mchezo wa kwanza mlikaa 3-0 pale Santiago Bernabeu. Mnaendaje kesho pale Camp Nou?
Pale tunaenda kwa ushindi.
Nini ambacho kinakupa wewe uwezo wa kujiamini kiasi hicho?
Kwa sababu wachezaji wote wametimia.
Walter Harrison na Hashim Ibu akizungumza na mashabiki mtaani, na hizi ndizo kadi zenyewe ambazo unaarifiwa kesho za kuwezesha kuingia pale King Solomon kushuhudia uhondo huu mbashara kabisa. Na kutakuwa kuna mambo mengi, nyama choma, michezo mbalimbali, lakini zaidi kadi moja inakuwezesha kuingia na rafiki zako wanne. Hivyo fika hapa katika studio zetu za UPL zilizopo Tabata TOT, waambie nimekuja kufuata kadi nikatazame kesho El Clasico, ama fika King Solomon utapewa pasi na maswali yoyote. Mshike mshike viwanjani, tarejea hivi punde.
Tumerejea katika MSHIKEMSHIKE viwanjani na tukiwa tunaangazia mengineyo. Mashindano ya mpira wa pete Afrika Mashariki yamezinduliwa leo rasmi hapa jijini Dar es Salaam katika uwanja wa ndani wa Taifa. Lakini mashindano haya yanashirikisha timu 13 za wanawake na wanaume kutoka ukanda wa Afrika Mashariki. Mwenzangu Timzo Kalugira yeye alikuwepo kushuhudia uzinduzi huo.
Mashindano haya yalianza kwa maandamano kwa timu zote shiriki ikiwa ni Kenya, Uganda, Tanzania bara pamoja na visiwani. Na mara baada ya kuingia katika ukumbi huu basi walipokelewa na mgeni rasmi ambaye alikuwa ni katibu mkuu wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo ambaye ni Susan Mlawi. Lakini kukapatiwa pia na nyimbo za taifa kwa timu zote ambazo zimeshiriki kutoka katika nchi zao pamoja na wimbo wa Afrika Mashariki. Kabla ya mgeni rasmi kutoa neno lake kwa wachezaji pamoja na waamuzi, waamuzi walionyesha utovu wa nidhamu wa kushindwa kumsikiliza mgeni rasmi pale alipotaka kutoa neno lake. Mgeni rasmi hakusita kutoa masikitiko yake kwa utovu wa nidhamu ulionyeshwa katika mchezo huo.
Sehemu ya michezo ndio sehemu ambayo tunahitaji kuwa na nidhamu ya hali ya juu. Kwa kweli tusipokuwa na nidhamu, mgeni rasmi amesimama anataka kuzungumza, watu wanaondoka, mimi nadhani si sahihi. Na mimi nikiwa kama katibu mkuu wa wizara inayosimamia michezo, nadhani nina uwakilishi wa baraza la michezo hapa. Nadhani hiki sio kipindi cha kubembelezana.
Ni taarifa hiyo ya Timzo Kalugira kuhusiana na uzinduzi wa mashindano ya mpira wa pete Afrika Mashariki. Timu ya soka ya wasichana ya TSC ya Mwanza ambayo inashiriki mashindano ya kombe la dunia la watoto wanaoishi kwenye mazingira magumu imeagwa rasmi leo jijini Mwanza na kukabidhiwa bendera ya taifa na mkuu wa mkoa huo tayari kwa ajili ya safari ya kuelekea kule Urusi ambako fainali za mwaka huu zitakuwa zikifanyika. Innocent Alois na taarifa ya kina.
Kikosi cha watu 14 wakiwepo wachezaji 9 ndiyo wanaotarajiwa kupeperusha bendera ya taifa kwenye jiji la Moscow nchini Urusi kutakapofanyika michuano ya dunia ya watoto wanaoishi kwenye mazingira magumu ulimwenguni.
Timu ya TSC Academy ilishiriki mara ya kwanza katika mashindano haya mwaka 2010 nchini Afrika Kusini. Mwaka huu 2018 mashindano haya yatafanyika nchini Urusi katika jiji la Moscow.
Kabla ya kuanza safari yao, kikosi hicho kinapata baraka ya mkuu wa mkoa wa Mwanza John Mongella, ambaye licha ya kukabidhi vifaa vya michezo vilivyotolewa na chama cha soka mkoani hapa MZFA, ameahidi kutoa kitita cha shilingi 500,000 kabla ya kukabidhi bendera ya taifa.
Mimi nawaahidi kitu kikubwa sana, nendeni mkashinde. Angalau mkatutolee ili Waswahili wanaita sijui gundu sijui nini. Angalau mkatusafishie nyota.
Mwalimu nguli wa soka nchini Rogashen Kaijage ndiye aliyekabidhiwa dhamana ya kuwanoa wawakilishi hao wa taifa kwenye michuano hiyo ya dunia.
Na Tanzania ina rekodi nzuri tu katika mashindano kama hayo, kwa hiyo tuwatakie kila la heri. Lakini nakwambia kuelekea kwenye mchezo wa kesho ligi ya mabingwa mikoa, shirikisho la soka Tanzania TFF limewataka viongozi wa timu na waamuzi kuzingatia kanuni na sheria za mchezo wa soka ili kuepukana na malalamiko ambayo yanaweza kujitokeza. Esther Sumira na taarifa zaidi.
Ni katika kikao cha baadhi ya viongozi wa chama cha mpira mkoa wa Geita, wawakilishi wa timu 7 zitakazoshiriki ligi ya mabingwa wa mikoa kituo cha Geita na uamuzi, ambapo kamisa na sekretarieti hiyo ya TFF inatumia nafasi hiyo kuwasihi kufuata kanuni na sheria za mpira, ikiwa ni pamoja na kukubaliana na matokeo baada ya mchezo kumalizika.
Tuweke kitu kionekane tofauti ili mtu akipanda aonekane amepanda, akishindwa aonekane ameshindwa kwa uwezo wake. Lakini tusifanye matukio ya ajabu ya kudhalilisha mpira. Na kifupi tu, TFF hii bana sio kwa waamuzi, sio kwa wafanyakazi, sio kwa viongozi. Anayechenjeuka nadhani mmeshaona. Kuandaliwa mashtaka, kupelekwa sehemu yoyote ni jambo la kawaida.
Mchezo wa kesho katika kituo cha Geita, timu ya Phantom FC kutoka jijini Mwanza na Ungindoni kutoka jijini Dar es Salaam wataziwasha nyasi za uwanja wa Uwaja shule ya msingi mjini Geita, na kwamba timu zote 7 tayari zimeshafika mjini Geita na hakuna.
Haya, ligi ya mabingwa wa mikoa inataraji kutimua vumbi kama ambavyo nafahamu hapo kesho, lakini kuna vituo mbalimbali na katika uwanja wa Namfua nikwambie mchezo wa ufunguzi utakuwa ni kati ya Temeke Squad na Mwena FC ya mkoani Mtwara. Doris Megji na taarifa zaidi.
Singida ni moja kati ya mikoa minne ambayo vituo vya kuendesha mechi za ligi ya mabingwa ya mikoa nchini zinafanyika. Kwa mkoa wa Singida, timu 7 zipo kwenye ratiba ya mechi hizo zinazoanza rasmi kesho kwenye kiwanja hiki cha Namfua. Uratibu wa mechi hizo ukoje? Nakutana na makamu mwenyekiti wa chama cha mpira wa miguu mkoa wa Singida, Sirefu.
Zimeanza kuingia na baadhi ya waamuzi wameshaanza kuingia, na hivi ninavyoongea nami tumeshapokea waamuzi kutoka mkoa wa Simiyu na baadhi ya viongozi wengine tumefanya mawasiliano nao, wako njiani na timu baadhi zimeshaanza safari kuja mkoani Singida, na tuna imani kwamba mashindano ya mabingwa mkoa wa mikoa Tanzania ya kituo kimoja kitafanyika mkoani Singida, na mashindano haya yanategemewa kuanza tarehe 6 kati ya Mwema FC na Temeke Squad ya Dar es Salaam. Mimi kama kiongozi wa chama cha mpira.
Na tarehe 6 yenyewe ni kesho, uzinduzi ama ufunguzi wa mashindano hayo. Zaidi ya wanariadha 800 wanashiriki katika mashindano ya riadha ya Tulia Marathon ambayo yatafanyika katika uwanja wa Sokoine jijini Mbeya. Philip Cyprian yuko mkoani humo na hii taarifa yake.
Pilikapilika za mwisho za matayarisho ya mashindano makubwa ya riadha hapa nchini yamekamilika, huku wakazi wa mji wa Mbeya wakiwa na shauku ya kushuhudia mtifuano huo ukiongozwa na naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson. Mapema asubuhi, ujasiriamali ulitumika kama fursa kujipatia fedha kupitia mashindano hayo.
Mashindano haya kwanza, kinachoyafanya yawe ni ya tofauti zaidi ni kwamba si mashindano ya kawaida, kwa sababu sisi fedha tunazokusanya si za kibiashara, si mashindano ya kibiashara.
Mbio hizi ni mahususi kwa ajili ya kukusanya fedha zitakazosaidia sekta ya elimu na afya, na tayari mkoa wa Dodoma na Mbeya umefaidika na mbio hizo. Wanariadha maarufu kama Mary Naali aliyewahi kushinda nafasi ya tatu katika mbio za Puerto Rico ni bingwa mtetezi wa mashindano haya ya Tulia Marathon ya mwaka jana.
Kila mtu akijituma, akisema ni mimi nitafanya kitu, unaweza ukafanya, kujituma, ile bidii. Kwa hiyo tunaweza kupata wanariadha wengi na wazuri ambao wanaweza kutuwakilisha katika mashindano makubwa ya duniani.
Wakenya nao wamo, akiwemo Christine Muyanga ambaye atapambana na Naali katika mbio za nusu marathon, na huyu aliwahi kushinda katika mashindano ya Poland.
Nzuri, mwili ni nzuri, weather ni mzuri, na pia watu wa Tulia Marathon ni wazuri, wana upokezi mwema. Kwa hivyo na pia kesho kukimbia vizuri.
Fredi Sanga ni mwalimu wa sekondari wa Mbeya ambaye anakimbia katika mbio hizi, kwani yeye anaamini michezo ni sayansi na yeye ni mwalimu wa masomo hayo ya chemistry na biology.
Kila kitu ni kuthubutu, kwa sababu na imani na uwezo, nitaweza kukimbia, nikaona ni vyema nishiriki nami pia.
Kutoka katika uwanja wa Sokoine ambako kutakuwa ndo sehemu kubwa ya mashindano haya kwa siku ya Jumapili, Philip Cyprian, Azam Sports.
Asante sana Philip Cyprian, na ndio tunahitimisha hivyo mshike mshike viwanjani. Usisahau kesho King Solomon, hii ndio tiketi yako. Hakuna kiingilio, lakini ukipata hii bila shaka utaweza kuingia na washikaji zako wengine wanne. Kwa jumla mnakuwa watano. Kuna tiketi za VIP na kawaida ambazo sisi hapa tunatoa bure kabisa. Lakini kwa sasa niseme asante na kutakia usiku mwema.